A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza kuhusiana na swali ambalo lilikuwa linasema kwamba swali lake anauliza muulizaji kama ambavyo alivyokuwa ameliandika. Anasema muulizaji, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sisi naitikia salamu alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kuuliza pia kwa mtu anayeuza vipodozi na nguo zisizo za stara, na nao inakuwaje hali ya kuwa baadhi wanadhihirisha mapambo yao? Vipodozi ambavyo vinavyouzwa na vinavyoonekana katika baadhi ya maduka ambavyo vinauzwa. Kwanza, hukumu ya vipodozi havina tatizo ikiwa kwamba ni jambo ambalo yani linatumika kwa mtu kujipamba, na kujipamba maana yake kwamba mwanamke atakana ampambie mume wake. Vipodozi, sheria ya Uislamu imeruhusu kwamba mwanamke awe anavitumia katika jambo la kumpambia mume wake, lakini akajipamba akatoka nayo nje mapambo yake akadhihirisha kwa watu, hiyo hukumu haifungamani na yule ambaye alikuwa muuza vipodozi. Kwa maana muuza vipodozi yeye anajua kwamba mimi nauza vipodozi hivi ni kwa ajili ya watu ambao kuwapambia waume zao, lakini mtu akaja kununua vipodozi hivyo kwa lengo na madhumuni kwa ajili ya yeye kudhihirisha mapambo, na ni jambo ambalo kwa limekatazwa, hilo halifungamani na yule muuza vipodozi, kwa sababu muuza vipodozi anajua kwamba masala haya au vipodozi hivi vinatumika kwa mtu kumpambia mume wake. Kadhalika vile vile katika upande wa nguo ambazo zilikuwa zile nguo za ndani ambazo zilikuwa sio za stara, nguo za ndani ambazo zinazouzwa zinauzwa kwa ajili ya watu kuvaa ndani na zinauzwa kwa ajili ya watu kwamba kuwavalia wale waume zao. Sasa akatokezea mwanamke akavaa ile nguo akatoka nayo nje, hukumu yake haifungamani na yule muuza nguo, hukumu yake haifungamani na yule muuza nguo. Kwa maana muuza nguo yeye anauza nguo zile akijua kwamba nguo hizi watu wanavalia ndani na watu wanaovalia waume zao nguo hizi, lakini ikawa kwamba yani mtu huyo akawa yeye anavaa nguo hizo anatoka nazo nje, akanunua nguo hizo akatoka nazo nje, huyo atakuwa anapata madhambi ambaye alikuwa amevaa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinajulikana wazi kwamba vitu hivyo kuvaliwa kwake vinavaliwa katika hali fulani, kadhalika vipodozi kwamba wanapambiwa ni watu fulani. Kwa hiyo mtu akawa amekhalifu yani ule ufanyaji wake, kwa maana utekelezaji wake kile kitu, huyo alokhalifu ndio ambaye anaingia katika makosa, lakini sio yule ambaye alikuwa anauza, kwa sababu anauza anajua kwamba jambo hili linauza kwa sababu linatumika katika hali fulani. Kadhalika vile vile baadhi ya maulama wanasema ikiwa kwamba mtu ameingia katika jamii, katika jamii hiyo akaona kwamba watu wa jamii ile wote nguo zile ambazo wanazozivaa ni nguo ambazo watu wanatakana wazivae ndani. Kwa hiyo wao wakawa zile nguo wanazivaa hali ya kuwa wanatembea nazo, basi mtu huyo muuzaji huyo anashauriwa kwamba asiuze nguo hizo. Au katika jamii hiyo ikawa kwamba vile vitu ambavyo labda wanapambiwa waume ndani, watu ikawa katika jamii hiyo, jamii nzima ikawa kwamba wanatumia kinyume na vile ambavyo utaratibu wa Uislamu ulivyokuwa umeweka. Kwa hiyo mtu huyo anashauriwa kwamba achane na biashara hiyo, ende katika biashara nyingine, ikiwa jamii yote yani sehemu ile kwamba ipo katika hali ya ujinga, imejinjikiwa kuto kutekeleza lile jambo katika uhalisia wake kama sheria ya Uislamu ilivyokuwa imeelekeza, basi mtu huyo anashauriwa kwamba asifanye jambo hilo. Lakini ikiwa jamii inafahamu kwamba jambo hili lipo katika mazingira fulani na linatekelezwa katika mazingira fulani, lakini kuna baadhi ya watu kwa kule kuasi kwao, kwa kule kuchupa kwao mipaka, wakaliondosha katika kutumika kwake kwa ule mweko ambao ulikuwa umewekwa na sheria ya Uislamu, akalitumia katika sehemu nyingine, huyu muuzaji hatoingia kwenye makosa. Yule ambaye alikuwa amelitumia katika sehemu nyingine ndiye ambaye atakayeingia katika makosa kwa kule kuvaa kwake kile kivazi ambacho kinavaliwa katika sehemu fulani, lakini yeye akaenda kukivaa katika Mazingira ambayo yaliokuwa sheria ya Uislamu haijaelekeza. Wallahu aalam. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.